Mimi nataka kujibu Bwana Spika. Wewe usifikirie kuwa William Ruto anataka kusaidia watu wa Gikomba. William Ruto anatafuta mahali pa kusupply mchanga. William Ruto anatafuta mahali pa kusupply simiti.
What is the end product?
William Ruto anatafuta mahali pa kusupply chuma inaitwa Y12. Siku hizi inaitwa D12. Bwana Spika, hizi soko ambazo zinajengwa Kenya hii hazisaidii mtu. Nenda hapa Shirere.
So tupaki kwa matope.
Nenda hapa Shirere.
Tupaki 19th century.
Bwana Spika, enda hapa Shirere hapa chini. Soko ilijengwa pale, hakuna mtu yeyote pale ndani. Bwana Spika, kuja hapa Kambi Somali, hapa chini hapa.
Na kumbe hakuna mtu.
Soko imejengwa, hakuna kitu pale ndani. Nenda hapa chini mahali imechomeka juzi hapa inaitwaje?
Rais, hakuna kitu kabisa mali.
Kefe. Soko imejengwa pale ndogo ya samaki. Hakuna mtu yuko pale.
Hakuna samaki ndani.
Bwana Spika, I want to tell you this in English. A market is not a building. A market is not mortar and cement. A market is a mechanism where people are doing business. We have people doing business online. We have people doing business in malls. Bwana Spika, nataka kukuuliza.
Yes.
Ukienda hapa Naivas, hapa Taj, hapa inaitwa Mega Mall. Wachana na Naivas. Ukikuja hapa Quickmart, enda Mega Mall. Wamejenga zile ni maduka, zile ni masoko, hakuna watu ndani kwa sababu people cannot afford rent. Kuja hapa Cathedral, wamejenga mall kubwa, watu hawawezi waka afford hizo, hakuna kitu inaendelea ndani.
Thank you. Point of order.
Wacha watu wafanye biashara hata kama it's in the open.
Point of order. Point of order.
Mnataka kuongeza bei ya vitu Gikomba. Mkati mtu alikuwa analipa rent 500, unataka kumwekea rent 5,000.
Point of order.
Kiatu yenye alikuwa anauza shilingi 200, Bwana Spika, utanunua pesa ngapi?
Thank you very much.
Utanunua pesa ngapi? Hizi saizi Ruto, Bwana Spika, I want to tell you one thing.
Point of order.
Ruto hajui kazi yake. Kazi ya president sio kujenga masoko.
Na si kufungua.
Kazi ya president sio kulaunch masoko. Kazi ya president ni kujenga barabara. Kazi ya president kuhakikisha health inaelekea namna gani. Kazi ya president kuhakikisha watu wanaenda shuleni. Kazi ya president kuhakikisha kuna security kwa nchi. Kazi ya president kuhakikisha kuwa kuna investors wanakuja kwenye nchi. Kama Ruto anataka kuachana na kazi ya president afanye kazi ya MC, atuambie. Kama Ruto anataka kuachana na kazi ya president, aanze afanye kuwa mkubwa wa cattle dip, atuambie. Kwa sababu juzi amekuwa hapa akisema ng'ombe ya fulani ilikufa na kupe.
Thank you very much.
Ng'ombe ya fulani iliuliwa na kupe. Kama Ruto anataka kuacha president, akuje akuwe mkubwa wa nyumba 10, akuje tuambie. Kwa sababu amekuambia nani mwenye hana bibi, nani mwenye ako na watoto. Kazi ya president kama imeshinda Ruto, hakuja nyumbani hapa hivi,
Nana na nyambanga.
Order.
tutampatia kazi ya kuwa village elder.
Thank you.
Lakini mambo ya masoko Ruto achana nayo.
Thank you.
Mambo ya manyumba za watu achana nazo. Mambo ya cattle dips achana nayo.
Nimekuelewa.
Yes.
Leo. Thank you very much. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tunashukuru wanabunge kufika hapa siku ya leo. My name is Molly. Mimi ndo speaker wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Tuko hapa leo. I think we have some other members bado wanafika fika because of kazi, lakini sisi tunaanza kama bado wako njiani. Tuko hapa na rais wa bunge, tuko na Prime Minister ako around na other members. Kwa hivyo nafungua kikao rasmi. Nataka kusema kwamba Kakamega County bado tuna face insecurity, na hili jambo kama hatutalichukulia serious, I think watu wetu wataendelea kuumia na hata sisi wenyewe tutapatwa na mauti, kwa sababu imekuwa ni mtu kuuawa imekuwa jambo la kawaida tu. Unapata mtu ameuawa ametupwa kwa barabara, mtu ameuawa anapatikana Kisumu, mtu anauawa. Kifo cha last time tulikuwa tunakashifu hapa, kuna mwanaume aliuawa kutoka Lurambi akapelekwa Ikonyero. This time round tunalia principal wa Kakamega hii Polytechnic. Na sisi tukiendelea kuongea kama watu ambao tunaimba kwaya, watu wetu wataendelea kuumia. Kwa hiyo jambo hili tumelichukulia serious na tunataka tulifuatilie kwa undani, tujue what happened, what is going on, kwa nini tuko na police station hapa, OCS anafanya kazi gani? Inaitwa sijui cloud what, wanafanya kazi gani? Kwa sababu security, kazi ya polisi ni kushika tu watu wa chang'aa. Kwa hivyo sitakuwa mwingi wa maneno kwa sasa, nataka nimlete rais kwanza, alafu tutaendelea from there.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mimi naitwa Shiracko, mimi ndio president wa bunge hili, na ni jambo la kusikitisha sana kwamba watu wetu wanauliwa hapa Kakamega, Na tunachukulia kama kawaida. Mwalimu kule Lugari aliuliwa, akazikwa na hatujasikia kama kuna mtu amekuwa prosecuted. Alipatikana ndani ya maji, kukakuwa na ABCD, kukaisha hivyo. Saizi Madam Karo hapa Kakamega Polytechnic ameuliwa, mwili wake umepatikana kule Kisumu. Bwana Spika, haiwezi kuwa watu wanabishana, wanacompete kwa kuwa watu wengine. Kuuliwa, kupotea na kupatikana kama umeuliwa is just something, imekuwa ni jambo la kawaida. Sisi tunataka kujua huyu Madam Karo ilikuwaje mpaka akapotea na akapatikana kule Lake Victoria kando ya ufuo, na kabla hata familia yake haijafika pale, Bwana Spika, tayari mwili wake ilikuwa ishafanywa postmortem. Ni nani alisign ndio mwili wa Karo ikafanywa postmortem? Sisi kama wanabunge wa Kakamega tunasema kuwa on Wednesday, Wednesday itakuwa tarehe ngapi, Bwana Spika? Nataka uangalie. Wednesday next week.
Okay.
Wednesday next week tutakuwa na maandamano hapa Kakamega Town. Tunataka mtuambie Wednesday tarehe 8, si ndio?
Tarehe 8.
Tunatangaza tutakuwa na maandamano ya kipekee. Tutaanzia hapa Muliro Gardens, tutazunguka hii town, tuende mpaka huko kwa hiyo shule, tupitie kwa county government, tuende mpaka kwa police station.
Twende kwa gavana.
Watuambie ni vipi yule principal ambaye alikuwa anadai pesa kwa county, ni kwa nini anapatikana kama amekufa? Kwani saa hizi imekuwa ukienda kudai deni ni unapigwa, ukienda kudai deni unauliwa. Tumeona Sam Kioko akienda kudai huko Wavinya wa madeni huko Machakos akapigwa, saizi ako hospitalized. Huyu mama inasemekana amekuwa na madeni, alikuwa anadai hapa kwa county, alafu akienda kuulizia anashikwa, anauliwa. Yule mtu yeyote ambaye ako na mama, mtu yeyote ambaye ako na bibi, mtu yeyote ambaye ako na bwana, mtu yeyote ambaye ako na mtoto, tunataka tujiunge pamoja tarehe 8 wiki ijayo on Wednesday, siku ya itakuwa ni Jumatano, tukutane hapa tuandamane, kwa sababu these things they have to stop somewhere. Thank you, Bwana Speaker.
Thank you very much. Na hatutachukulia kama mchezo. Kila mtu ako na right ya kuishi. Anakuunga mkono, anakupinga, you don't have a right ya kuamua ni nani ataishi ama nani hataishi Kakamega hii. Sisi tumechoka na vitendo vya kinyama, watu wetu kuuawa, watu wetu kunyimwa haki za kimsingi. Hatutakubali mambo kama hayo. Kwa hivyo nitachukua nafasi hii nimlete Mama Rehema azungumze mawili matatu. Karibu sana
Dada Rehema, mama wa nani?
Mimi ni mama yako.
Huyu ni mama yako. Huyu ni dada.
Mama County.
Sema wewe ni dada.
Bwana, unajua nini inafaa you raise this nini.
Kasipul kuja beba Rehema.
Kuja unibebe. Le, wewe ushanipima. Ona hizi vitu takat.
Unapiga simu wapi?
Anataka kunitia tu vitu zenye mimi siwezi mpea. Bunge power.
Power.
Bunge power.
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 Thank you today, Bwana Rais wa Bunge la Mwananchi kwa kuni invite. I am Rehema Rashid, Rais wa Bunge la Mwanadada, na nimetumwa hapa kupatiana statement following the demise and the murder of Madam Karo, Kakamega County Polytechnic principal. So I'll go straight ahead to the speech. Good afternoon, members of press and distinguished guests. On behalf of Bunge la Mwanadada, I thank you for joining us today. We are deeply saddened by the tragic and mysterious death of late Madam Karo, a dedicated leader and pillar of Kakamega County Polytechnic community. Her passing is a profound loss to the education sector, to women in leadership, and to all who admired her dedication and service. We extend our heartfelt condolences to her family, colleagues, students, and friends. The impact of her work will be remembered and celebrated, and her legacy will continue to inspire women leaders across the county and country. Bunge la Mwanadada calls for a thorough and transparent investigation into the circumstances that involved and surrounded her death. We urge all relevant authorities, including the police and the county government, to ensure justice is served And for the safety and protection of our women in Kakamega County in leadership roles to be taken serious. In conclusion, let us honor the late principal's memory by continuing her commitment to education and leadership excellence. Together we stand for justice, safety, and empowerment of women in Kakamega County and beyond. And we are here to acknowledge and to side with the president of Bunge la Mwananchi in recognition of the peaceful demonstration that will happen on Wednesday next week, 8th of April, to raise awareness about the situation around her death and also to bring attention, investigation, if at all it's lagging behind, about the death of Madam Caro. So on 8th, I urge everyone, stakeholders, women, sisters, mothers, children, to be on the streets. Tutatoka hapa Muliro Gardens, we'll go through the county headquarters, whatever offices. Now we'll end our demonstration pale Kakamega County Polytechnic gate. And I have confirmation that the students and leadership of the Kakamega County Polytechnic
Tunamalizia kwa governor.
will be involved in this peaceful demonstration.
Tunamalizia kwa governor.
And we hope and urge the police security and the county government to stand behind us during the peaceful demonstration that will happen on 8th April 2026.
Ola bola Thank you.
Thank you.
Asante.
Asante sana Madam Rehema,
Madam Rehema, Dada Rehema.
Rais wa Bunge la Mwanadada.
Mfupi kama barasa.
Mimi kwa majina naitwa Evan Sorata.
Acha kunishika hivyo na sijaoleka bwana.
Mimi ndo Prime Minister wa bunge hili
Sasa kushimbe kula.
Hey, order.
la Mwananchi Western Edition.
Order.
Niko na mambo machache na nitaongea mawili, nikaribishe mwenzangu naye pia anene na nitarudi tena. La kwanza, kuna zile election ambazo zilifanyika hapa Masinde Muliro University. Tumeona uparadhuli, fedheha, ukabila ikifanyika hapa Masinde Muliro University.
Ngosa. Unaona mimi nasinianga hapa.
Sisi kama bunge la mwananchi hapa Western, wale viongozi ambao walichaguliwa hapa Masinde Muliro,
Haina mimi nafasi yangu ilikuwa hapa. Sasa Raymond
tunasema ya kwamba sio viongozi halali. Tunataka hiyo election ifanyike tena hapa Masinde Muliro University. Tunataka re-election. Hiyo election yenye ilifanyika cancelled. Tunataka election nyingine ifanyike hapa Masinde Muliro University yenye itafanyika kwa uhaki na usawa. Zile vitendo ambazo zinafanyika hapa Masinde Muliro ni vitendo za unyama, ukatili, na serikali ya kaunti ya Kakamega imenyamaza tu. La pili, kuna hizi michezo zinaitwa boxing. Tumeona kina Majembe, akina Mbavu Destroyer wakijigamba mitandaoni. Nataka kutuma ujumbe wangu kwa huyu boxer anaitwa Mbavu Destroyer, weka mawe. Weka mawe, wewe ni mtoto mdogo sana. Nataka kuhakikishia ya kwamba kijana yetu Majembe atamalizana na wewe saa mapema sana. Kwa hivyo jitahidi. Round 1 nani Mbavu Destroyer, weka mawe, utakuwa umeisha. Na mimi nakuhakikishia. Hata mimi hiyo boxing ningepewa, ningekutoa mapema sana wewe nani, weka mawe. Alafu kuna wale vigogo ama wale viongozi ambao pia nao wanataka zile hizo michezo ziweze kufanyiwa katika kaunti zetu. Lakini nataka kuwasihi na kuwaomba, mkiandaa michezo kama hiyo, mfanye mazoezi ya kutosha, mareferees wafunzwe, makocha wafunzwe, ndo tusikue na hizi aibu ambazo zimekuwa hapa Mumias, eti boxing boxer anakufa ndani ya uwanja. Sisi ni Waluhya bwana, tunakula ugali. Amwezi chukua jamaa wa mchele kutoka hapa Nyanza kukuja kupigana na jamaa wa sima ugali hapa Mumias. Na referee anaangalia, kocha yuko pale anaangalia, watu wanashangilia mtu akikufa. Na hamjafanya nini mazoezi ya kutosha, referee ajui ana refu nini. Mnachukua referee wa mpira anaenda kuref boxing. Surely wale viongozi walikuwa kule Mumias, hii boxing ikifanyika, mbona mchukue referee wa mpira aende afanye ref boxing?
Nakuja tena.
Thank you very much. Karibu bro.
Bunge power.
Power.
Nimefurahia kujumuika na wenzangu hapa kwa hii bunge ya leo. Niko na maoni kidogo kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika Masinde Muliro juzi. Kitu cha kwanza, inasikitisha sana kwamba sisi kama Gen Z, sisi ndo tunategemewa kwa kura ya 2027. Tufanye mabadiliko Kenya hii. Saa hizi ukiangalia vile universities na macolleges wanapiga kura zao, sioni kama kweli Gen Z wako ready kuleta change katika hii Kenya yetu. Kwa sababu gani? Kura za colleges na universities zimekuwa ni sasa ni kura za ukabila. Viongozi wanaochaguliwa huko wanachaguliwa kwa misingi ya kikabila, na ni kitu ingine mbaya sana ambayo inaturudisha nyuma sana Kenya, kwa sababu viongozi ambao wanachipuka hawa wa university ndio watakuwa pengine viongozi kesho. Sasa mtu kama amechaguliwa kwa sababu ya msingi ya kikabila anaanza kuchukia kabila lingine na yuko ndani ya university, kesho tukimpatie UMP ama tumpatie kuwa president, hatuoni bado mabadiliko Kenya hii. So mi na urge Gen Z youths ambao wako katika universities and colleges countrywide, it's high time you step up and show that you are mature enough to go beyond tribalism and cheap ethnic alignments. So next time if you are going to vote, vote wisely. Sio ati unaenda kuvotia mtu kwa sababu it's your kinsman ama ni your tribesman. That's very, very wrong. And lastly, on security matters of Kakamega County, regional commissioner ama ni commander hao watu wote wenye wanadili na security, hatujaona any statement ambayo wametoa kuhusiana na mauaji ya kiholela ambayo inafanyika katika Kakamega County. So we urge them to step up and tell us what is really going on, kwa sababu watu hawezi kuwa wanauawa each and every time na hawa wamenyamaza, ni hao tunawategemea. Sawa sawa, ni hayo tu.
President kwanza bora. Mimi majina yangu mnaijua.
Hapana.
Wewe mtu mbaya. Aendi mbele, aendi nyuma, aishaika mawe tu. Mimi nataka kuambia Wahindi. Wahindi mmenunua town yote hii, nataka mrudi kwenu. Mnaandika masuruali juu, unajenga ghorofa unaishi juu. Mnaweka masuruali kwa juu, mimi nikipita maji ya masuruali naanza kunimwagia maji. Wahindi muondoke hii Kenya hii. Muende kwenu, hapa si kwenu, kila mtu aende kwao. 2027 tuwafanya maneno. Mimi naitwa Webo. Kila muhindi aende kwao.
Maji ya suruali na kutondokea.
Maji ya suruali bwana, wanaandika juu, ukipita ghorofa, hiyo suruali shashani kuja maji inaanza kumwagia, inaanza kumwagia. Aje sasa. Hao wanatoka hii Kenya bwana, wakwende platform fucking mbwa. Nimemaliza.
Asante sana Bwana Webo. Wahindi wamesikia, watacha kuanika stori zao hapa town.
Mr. Suruali ndio wanike, waende wanike kwao India, hapa ni kwao.
Bwana Spika, sisi tunazungumzia mauaji na ni jambo la kushangaza sana kwamba baada ya Albert Ojwang kuuliwa kwenye police cells na haki haijawahi tendeka mpaka leo. Tena kuna kijana ameuliwa kwenye cells kule Nakuru huko Keringet, kijana anaitwa Bernard Cheruiyot. Na mimi nataka kuambia hawa Wakale, nyinyi wakati mnang'ang'ana ati mtu yetu mtu yetu, wakati watu wakuwa wanakuja wanawaua tu. Hata angalia nyinyi ni Mkale ama nyinyi si Mkale. Mwenye ameuliwa si ni Mkale? Na umesikia hata watu wakishtuka, hawajashtuka.
Acha wakufe. Watumalizie hewa.
Wakati Ojwang aliuliwa, the whole country woke up. Saizi mwenu ameuliwa, ni nyinyi mnalia tu peke yenu, hamsaidiwi na kulia. Hii mambo ya kutetea mtu wenu tu mnaweka kama president, mnatetea mtu wenu mnaweka kama sijui interior CS. Wakati wa kuuliwa ukifika mnauliwa. Ndio unasikia mtu anaimba two term, unamuuliza wewe unaimba two term ni nini? What do you have to show to say two term? Eh? Watu wenye wanasema two term ni either wanalipwa ama ni ma relatives ama ni ma contractors. Wewe unasema two term.
Sycophant.
Sisi tunataka hata kama Bernard Cheruiyot ni mtu ya kutoka kwa ile mrengo nyingine, tunataka haki itendeke na muache kuua vijana wetu kwenye police cells. Saizi hatutaita police cells at custody kwa sababu custody is a safe place, but now it is not safe to be in the police cells. It's not custody. Pale mahali ukiingia kuuliwa ni anytime. So wakati sisi tunaandamana hapa on Wednesday kuhusu mauaji ya madamu wetu hapa kwa Kakamega Polytechnic, na nyinyi pia, nyinyi Wakale mtengeneze maandamano yenu huko, muandamane Wakale, muandamane, muangalie haki ya Bernard Cheruiyot ambaye ameuliwa kule Nakuru kwa Keringet Police Station.
Nikitoka hapo nataka kuzungumza na huyu rais wa bunge la Jeevanjee anajiita Galgalo. Galgalo, wewe ni president wa bunge la mwananchi. Wewe sio president la bunge la serikali. So there is no way wewe unataka kusema unataka kuanza kutembea na watu mkionyesha na scorecard ya president. The president has got enough manpower, has got enough employees, he has got enough staff to showcase his own scorecard. It is not the duty of the citizens to showcase a scorecard of a president.
Yako nyashali.
President akona government spokesman, president akona communication director, president akona kila mtu ambaye amefaa kufanya kazi yake.
Yako nyashali.
Kama ni njaa imekupeleka kule, naomba watu wa Nairobi Jeevanjee mfanye impeachment, mtoe huyu mtu fupi huyu, mpeleke huko, mtafute president mwingine. We cannot have a bunge president who is sleeping with the government that is sodomizing the people. We are not going to allow that. And Galgalo, by the way, you don't represent the voice of the people. Na kama umenunuliwa utuambie. Sisi presidents wa bunge huwa hatununuliwi.
Ndio chama Galgalo.
We are unbwogable. But if you are a project umewekwa pale na Ruto, ati unataka kuonyesha kazi yenye Ruto amefanya. If Ruto has worked, there is no need for you to go and start discussing he has done this, he has done this. Mtu kama amejenga barabara, barabara itaonekana. Kama mtu amejenga hospitali, hospitali itaonekana. Bunge ya mwananchi haitatumika kutetea hii serikali baradhuli ya William Samoei Ruto. Na kama mnataka kuendelea hivyo, tutakuja kufunga hiyo kioski yenu ya Jeevanjee hiyo.
Thank you. Wacha nimjibu.
One term.
Thank you very much.
Mjibu.
Thank you.
Ndio kuibirira baranga msikoka nombe.
Nenyakhwa andikali.
Ati go ati scorecard.
Bunge la Mwananchi.
Kanenya
Nguvu mashinani.
Power.
Bunge la Mwananchi.
nguvu mashinani.
Power.
Nataka kusema hivi. Gen Z. Watu ambao mnajiita Gen Z, I want to give you a warning. Nyinyi mnauana wenyewe kwa wenyewe. Wanasiasa wakikuja wanapaki juu ya magari, nyinyi mnakanyagana kwa ground. Mkishaua wenzenu mnasema polisi wameua. Election yenye imefanya hapa University Masinde Muliro. Nyinyi wenyewe mumeua vijana wenzenu wenyewe kwa mikono yenu. Tu mkafukuza opponent na mkawazuia hawakuvote. Si hiyo ni ukabila na wizi?
Na ukora.
Jambo lingine, katika maisha kila mtu ako na mganga wake. You cannot force me niende kwa mganga wako. Kama mtu ameamua ni two term, wacha akae kwa two term.
Ndio.
Kama mtu ameamua ni one term, wacha akae kwa one term.
Ndio.
Kama mtu ameamua ni no term, wacha akae kwa no term.
Democracy.
Huwezi kuforce mtu kwamba wewe una support serikali. Hapana. Kila mtu ako na right ya kusupport mrengo ambaye anataka. Kuna mrengo ya watu wa kora, watu waongo, hawatimizi ahadi, wakiongozwa na kina Babu Owino. Soko inataka kujengwa Gikomba, soko ambayo imekuwa hapo since independent, ni vibanda, matope.
Ndio. Ndio. Matope.
You claim you are a leader, unaenda kupinga soko kujengwa.
Imagine.
How? Ai, my friend.
Hey bwana.
Ni kiongozi gani anapingwa soko kujengwa, my friend?
No term.
Remember, Gikomba is the largest market in East Africa.
Yes.
Malana
Wewe unataka soko zingine zimejengwa, Gikomba ibaki na mbao. Shame on you.
Shame on you.
And you are a foolish man.
Yes.
Babu Owino, wewe ni mkora,
Ndio.
mwizi, na wewe ni muuaji.
Ndio. Ndio.
Wacha kupinga maendeleo ya watu wa Nairobi.
Ndio.
Ai bwana Spika, umeenda sana.
Wacha kupinga maendeleo ya watu wa Nairobi bwana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hiyo hapana bwana Spika.
Vengi ina kwanza.
Lazima tutakujibu hiyo.
Kwa speaker. Sawa, speaker ako tu sawa. Mimi wacha nianze na kujibu wewe. Hii mambo ya scorecard ya two term ya rais wa bunge la ziwa wapi kule Nairobi, yule jamaa ako tu sawa. Hata nyinyi vijana mko na scorecard ya one term ya tuko kadi. Mbona wale nao wasikuwa na scorecard ya two term ya tuko kadi? Hata mimi nasema nataka kusema ya kwamba I want to say like this. Sisi kama viongozi wa bunge la mwananchi hapa Kakamega, sisi vijana ambao tunaunga mkono two term, tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa nchi tukufu
Two term.
Wewe mtu two term.
ya Kenya, tunakuomba, tunataka tukue na mkutano mkubwa sana hapa Kakamega, hapa Western, ya vijana wa two term wa tuko kadi.
Ya watu wa two term.
Ndio.
Na tutaanzia kule Vihiga na mkutano utaishia kule Bungoma.
Kutane Masangwenya.
Ndio.
Na sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, rais mtukufu wa nchi ya Kenya.
Tuta. Rais wetu Ndio.
Tamu ni ngapi?
Moja.
Tamu ni ngapi?
Moja. One time bwana, Orata bwana.
Nakuja tena.
Eish.
Orata, yes.
Kwanza ngoja. Wewe Mheshimiwa Orata, hiyo kitu nasema tu tamu tokayo. Tema hiyo mate.
It is the
Kakamega mzima sisi tushaamua ni one term. Wewe ongoza kidogo uende nyumba mwingine ongozeko tena. Wewe unataka kufika kwa uongozi.
Asante.
Alafu kitu ya pili niseme hivi, hiyo uchaguzi ulifanyika pale Musti ilikuwa tu sawa. Wenye kushinda washinde. Walikuwa Wajaluo walishinda. Na ndio waliua wale vijana, waliwapiga. Wengine kufia Maraba huko. Wanataka kula msichana mmoja. Wakaona mavisu wenyewe kwa wenyewe. Sasa ungefanyaje? Huko Maraba, Musti ilikuwa huko. Waliona Maraba huko wawili. Sasa Musti ilikuwa huko. Ah. Pelekeni kumbavu yenu huko bwana.
Mimi nataka kujibu Bwana Spika. Wewe usifikirie kuwa William Ruto anataka kusaidia watu wa Gikomba. William Ruto anatafuta mahali pa kusupply mchanga. William Ruto anatafuta mahali pa kusupply simiti.
What is the end product?
William Ruto anatafuta mahali pa kusupply chuma inaitwa Y12. Siku hizi inaitwa D12. Bwana Spika, hizi soko ambazo zinajengwa Kenya hii hazisaidii mtu. Nenda hapa Shirere.
So tupaki kwa matope.
Nenda hapa Shirere.
Tupaki 19th century.
Bwana Spika, enda hapa Shirere hapa chini. Soko ilijengwa pale, hakuna mtu yeyote pale ndani.
Haijai.
Bwana Spika, kuja hapa kambi Somali, hapa chini hapa.
Na kumbe hakuna mtu.
Soko imejengwa, hakuna kitu pale ndani. Nenda hapa chini mahali imechomeka juzi hapa inaitwaje?
Rais, hakuna kitu kambi Somali.
KFA. Soko imejengwa pale ndogo ya samaki. Hakuna mtu yuko pale.
Hakuna samaki ndani.
Bwana Spika, I want to tell you this in English. A market is not a building. A market is not mortar and cement. A market is a mechanism where people are doing business. We have people doing business online. We have people doing business in malls. Bwana Spika, nataka kukuuliza.
Yes.
Ukienda hapa Naivas, hapa Taj, hapa inaitwa Mega Mall. Wachana na Naivas. Ukikuja hapa Quickmart, enda Mega Mall. Wamejenga zile ni maduka, zile ni masoko, hakuna watu ndani kwa sababu people cannot afford rent. Kuja hapa Cathedral, wamejenga mall kubwa, watu hawawezi waka afford hizo, hakuna kitu inaendelea ndani.
Thank you. Point of order.
Wacha watu wafanye biashara hata kama it's in the open.
Point of order.
Hiyo ni ya kanisa.
Point of order.
Mnataka kuongeza bei ya vitu Gikomba. Mkati mtu alikuwa analipa rent 500, unataka kumwekea rent 5,000.
Point of order.
Kiatu yenye alikuwa anauza shilingi 200, Bwana Spika, utanunua pesa ngapi?
Thank you very much.
Utanunua pesa ngapi? Hizi saizi Ruto, Bwana Spika, I want to tell you one thing.
Point of order.
Ruto hajui kazi yake. Kazi ya president sio kujenga masoko.
Na si kufungua.
Kazi ya president sio kulaunch masoko. Kazi ya president ni kujenga barabara. Kazi ya president kuhakikisha health inaendelea namna gani. Kazi ya president kuhakikisha watu wanaenda shuleni. Kazi ya president kuhakikisha kuna security kwa nchi. Kazi ya president kuhakikisha kuwa kuna investors wanakuja kwenye nchi. Kama Ruto anataka kuachana na kazi ya president afanye kazi ya MC, atuambie. Kama Ruto anataka kuachana na kazi ya president, aanze afanye kuwa mkubwa wa cattle dip, atuambie. Kwa sababu juzi amekuwa hapa akisema ng'ombe ya fulani ilikufa na kupe.
Thank you very much.
Ng'ombe ya fulani iliuliwa na kupe. Kama Ruto anataka kuacha president, akuje akuwe mkubwa wa nyumba 10, akuje tuambie. Kwa sababu amekuambia nani mwenye hana bibi, nani mwenye ako na watoto. Kazi ya president kama imeshinda Ruto, hakuja nyumbani hapa hivi,
Nana na nyambanga.
Order.
tutampatia kazi ya kuwa village elder.
Thank you.
Lakini mambo ya masoko Ruto achana nayo.
Thank you.
Mambo ya manyumba za watu achana nazo. Mambo ya cattle dips achana nayo.
Nimekuelewa.
Yes.
Leo ndo nimeamini kile kitu rais anasemanga kwamba watu wa one term ni leaderless, planless, they don't have any idea.
Partyless, agendaless.
So wewe tukikupea urais, you will do nothing because you are the president. Soko zipaki na matope, sewage zipaki because you don't want to construct anything in this country. Na sisi watu wa two term tunasema hatutaendelea kupaki kwa matope.
Ndio.
Soko zijengwe, either you like it or not, we are moving to Singapore.
Yes. Or not. Forward. Yes.
Yo, hujaienda Gikomba ukanunua kiatu yenye na matope Bwana Spika. Umeenda Gikomba ukanunua nguo yenye na matope Bwana Spika.
Uta Singapore.
Muache kudanganya watu bwana. Mimi nimeenda Gikomba bwana, nguo ni ziko safi, viatu ziko safi. Hakuna kiatu inauzwa Gikomba ikiwa na matope kwa sababu kuna matope Gikomba.
Singapore.
Muache kuibia watu. Ile pesa vitu mmesupply imetosha. Affordable houses ndio hizo mmejenga, mmetumia pesa yenu, mmesupply vitu huko.
Singapore ndo tunaenda. Singapore ndo tunaenda bwana.
Hakuna bwana.
Singapore ndo tunaenda Singapore.
Masangwenya mnatusumbua.
Nikikava hiyo topic, Mheshimiwa William Samoei Ruto, na kuomba vijana wa Kakamega tuko kadi na two term, na tunakuomba ile mkutano tunaenda kukaa, tutakupa tarehe Mheshimiwa Ruto, mkutano mkubwa sana.
Hapa Western ambaye haijawahi fanyika nchi mzima.
Ndio.
Jambo la pili, ningependa kuzungumzia kuhusu boy child. Boy child amekuwa neglected nchini Kenya. Sisi vijana hatuna sauti, sisi vijana hatuna kazi, sisi watoto wa kiume.
Vijana ni kila mtu.
Kwa wanyama.
Lakini sisi, mimi nimetembea kwa hizi IEBC registration centers.
Sisi wa baba wadogo.
Ni madem tu.
95% ya wafanyikazi wa IEBC ni wasichana peke yao.
Ni lady.
Women power.
Nataka kuuliza yule mwenye anaajiri hawa wasichana kwa IEBC, sisi mnatuachia nani kama watoto wa kiume?
Wanaokulanga wamepotea kazi. Wanaokulanga.
Sisi mnatuachia nani? Tukianza pickpocketing mnatushika, tukianza unyang'anyaji mnatushika. Na hawa vijana, wao wasichana wako na tabia ya kusema ya kwamba wao wako na tabia ama wako na bahati walizaliwa nayo, tunawatongoza, tunawapea pesa yenye tumeenda kufanya kazi. Wao mmewapea kazi, tukiwatongoza tena wanatuomba pesa ambayo hatuna na hatuna kazi.
Hao nao kuna
Nataka kuomba serikali ya Kenya, sisi watoto wa kiume, mtu fikirie jameni, mtuone kwa jicho la pili. Watoto wa kiume tunateseka, si ati sisi ni wanaume tuko na nguvu. Nikiongezea kwa hilo, unaweza pata ya kwamba mwanamke anaweza mtandika mwanaume na mwanaume asifanye chochote hata kujidefend.
Women power.
Lakini mwanamke akipiga mwanaume na ajidefend, mwanamke anaenda station anasema amepigwa na mwanaume, na serikali inafunga tu mwanaume
aseme tu tulipigana.
because of girl child. Sisi si binadamu jameni? Nauliza serikali, sisi sio binadamu watoto wa kiume? Ama twende wapi?
Simukufu.
Twende wapi? Mtuue basi. Jambo lingine nikimalizia, kuna huyu mama amekufa hapa Kakamega Polytechnic, County Polytechnic. Yule mama siku wanafunzi walikuwa wanafunga shule, ndo ile ile siku ambayo yule mama alipatikana akiwa amekufa.
Madam Caro.
Na nchi ya Kenya saizi tuko na tabia mbaya. Eti mtu akiwa na deni yako akikuja kudai unamuua. Ukiwa na deni ya mtu sasa usiende kudai, tafadhali utauliwa. Huyu mama mambo maswala imeibuka mingi. Mara sijui promotion, mara madeni ya county, mara sijui nini. Mama wenyewe amepatikana amekufa pale. Cha kushangaza ni kwamba wakati mwili wa mama unapatikana ukiwa umekufa, some 20 minutes the same same body inapatikana nini katika mortuary imeshafanyiwa postmortem without the family consent.
Without the family.
Sasa mimi nataka kuuliza ni wakina nani ambao walifanya postmortem ya yule mama wa Kakamega County Polytechnic hapa na kupatikana ya kwamba alisombwa na maji?
Why?
Postmortem gani inasemanga mtu amesombwa na maji?
Maji imemtoa Kakamega.
Maji imemtoa Kakamega mpaka Kisumu. Surely.
Wai, imetosha bwana, acha kazi kwa lomelome. Bwana Spika.
Ngoja dakika moja, 1 minute.
Bwana Spika.
Waje spika we.
1 minute. Order. Order members. Mimi nataka kuunga mkono mambo ya boy child. Hii jambo la haki za wanawake limetufinya kabisa. Economic tumefinywa. Hatuna haki tena kama mwanaume. How do we call this? Excellence. Huh? Ukiwa na mwanamke na muko kwenye makubaliano, is your girlfriend or she is your wife, na katika ile relationship she conceives, she become pregnant. Now all burdens belongs to a man.
And have you given birth? Do you know the meaning of giving birth? Burden is what?
Sasa baadhi 9 months.
Order, order.
What is burden?
Yaani baadhi ni kulinde miaka yote ati kwa sababu
No, he's talking about a woman.
Your Excellency,
umeshika mimba 9 months.
Uzae. Hiyo kitu yako inaweza zaa.
during sex
Uzae.
Mimba ni 9 months.
time, order, order, order members.
Na uzae.
Tukikuja kwa mambo na relationship, mwanamke ndiye anaenjoy sana. She will be there murmuring, calling God's name. Oh, sweetheart, kill me. God, you what you need. But when it comes to commitments, now the law inarudi kwa mwanaume. Which kind of law is that?
Wewe ushaambiwa kill me.
Sheria gani ambayo inakata upande mmoja?
Ameua wengi.
Umeua wengi.
Your Excellency, we need, sisi wanaume tunataka haki zetu. Ikikuja upande wa nomination, wanawake wananominatiwa, wanaume ambao walikuwa wanapikana wakitafutia wa viongozi kura wanawachwa nyuma. Tunataka haki itendeke na hatutakubali tena, hatutakubali tena. Ndio maana hata ofisi za watoto hapa, haki za watoto hapa Kakamega karibu tatu zimechomwa, ziliwekwa moto. Kwa sababu inakuwaje mtoto anakuwa baba tu wakati amesaliwa? Wakati wa kuenjoy serikali haitetei mtu yoyote pale. Mama anaenjoy peke yake, baba anabeba mzigo. Kama ni mzigo tubebe wote. Jambo la pili na la mwisho, wewe mzazi ukishindwa kupeleka mtoto shuleni, polisi wanakushika, chifu wanaleta nyumba kumi, wanakupika. Kwa nini umeshindwa kupeleka mtoto shuleni? Your Excellency, wakati mtoto anaanza kupata mshahara, polisi haishiki mtoto kwamba kwa nini utumii mzazi hela. Wazazi wanataka haki. Vile mlikuwa mnawanyanyasa mkiwashika wapeleke watoto shuleni, tunataka sheria iwekwe, mtoto akiachiliwa pasenti endee mzazi aliyechukumika bwana.
Asante sana Bwana Spika. Juzi ama sijui ni jana tumeona gavana wa Samburu akitoroka.
Hey.
Alikimbia hata kushinda Usain Bolt wakati alikuwa ameona Sifuna. Bwana Spika, mimi nataka kuuliza, iwapo huyu jamaa hakuwa na makosa yoyote, hajaiba chochote, mbona atoroke?
Mbona walimuisa?
Mbona anakimbia hivyo? Governors, nyinyi ndio wezi number one. You are thieves number one in this country. Because why don't you want to be accountable? It's been 4 years ever since you were elected. Na wakati unaona CPAC imefika, unakimbia mbio, hata kidogo uvunjike mguu kwa sababu umeona Sifuna. Ndio tunaambia Sifuna, nataka unyoroshe hawa watu. Hawa watu wanatuibia, wanatumaliza bwana. Ukikuja hapa Kakamega, governor anajiwekea 64 million entertainment. Sasa mimi nataka kuuliza Fardosa, entertainment gani at that age wewe inakucost 64 million? What kind of entertainment does the governor spend 64 million? Nataka kuuliza tu. Ati vitabu diaries za kuandika tu, ukienda kuandika pale visitors book 409,000. Kuandika tu umekuja jina yako na nini na nini.
Na usaidiwi.
Kuandika tu jina diary na stapler peke yake na pins ina cost 556,000.
Two term.
Hii ni pesa ambayo mnatumia vibaya na bado watu wanaimba tuta, wanaimba Italanyi.
Barasa nani
Two term Italanyi.
Barasa ni wani.
Angalia hapa hivi wa majirani zetu, huyu jamaa mfupi huyu anaitwa nani huyu? Hapa Vihiga. Huyu jamaa ana spend 1.1 million ananunua curtains. Bwana Speaker, ni curtains aina gani mtu anatumia 1.9 1.1 million
Za kuweka wapi?
Zile za Wahindi.
Curtains
za kuweka kwa nyumba ya governor's residence?
Zile za Wahindi.
Hata curtains za Wahindi hazikost hiyo pesa bana. Kwani zimetengenezwa na gold?
Si ni mingi.
1.1 million kwa curtains, bwana Speaker. Huyu jamaa ndiye alitumia 5 million kwa housewarming kwa nyumba yenye hata haina mwanamke.
Walikuwa wanaomu nini?
Walikuwa how do you warm a house without a woman? Watu wa Vihiga nawauliza, how do you warm a house without a woman?
without drinking the beer.
Alafu bwana Speaker, wameweka vitanda 9 kwa hiyo nyumba yao ya governor na deputy governor, vitanda 9 tena wametumia 1.1 million king size beds. Abasumba, mnataka kulala kwa vitanda 9 mkifanya nini hapa Vihiga? Mbona mnaharibu pesa ya umma? Sisi tunataka hawa watu wote wa face Public Accounts Committee kwa Senate, na wale magovernors ambao wamekataa kuenda huko, pesa zisiende kwenye hizo counties, pesa zikuwa frozen. Na bwana Speaker, mimi nataka kusema hivi, sheria inafaa ibadilishwe. Hakuna vile mtu atakuwa governor akishamaliza miaka 10 anaenda kusimama senator.
Senator. No.
Hiyo ni sheria gani? Ila hali hii Senate ndio inafaa ichunguze yale mabaya ambayo alifanya wakati alikuwa governor. Mtu yeyote ambaye alikuwa governor na anafikiria kurudi kusimama senator hapa Kakamega, tunakuambia ng'oo.
Thank you. Nikimaliza kabisa kabisa kabisa, jambo langu la mwisho moja kwa moja hadi kwa Mheshimiwa Sifuna. Wale ambao wanaonea Mheshimiwa Sifuna gere, wale magavana wanaonea Mheshimiwa Sifuna wivu, wale maseneta wanaonea Mheshimiwa Sifuna wivu, Wale wabunge mnaonea Mheshimiwa Sifuna wivu, na waomba siku ya leo muko na uwezo wa kuunda mkutano hapa Kenya, pia na nyinyi muunde mkutano mchaze kama Sifuna, kama nyinyi ni wanaume. Nyinyi magavana mnaonea Sifuna wivu, undeni mkutano wowote mchaze kama Sifuna, kama nyinyi ni wanaume. Sifuna is a man and a half. Nyinyi wananchi wote mliona Tononoka vile kulifurika.
Yes.
Yule ni mwanaume na ni ndume.
The idol. The idol.
Na hata mkutano ambao rais mwenyewe hawezi chaza mkutano kama ule ulikuwa Tononoka. Kwa hivyo Mheshimiwa Sifuna, unapojipanga kuja Kisumu, na mimi nataka kukuambia usilegee. Ukitoka Kisumu ingia hapa Bungoma. Ukitoka Bungoma ingia hapa Uasin Gishu. Ukitoka Uasin Gishu ingia kwa hii anatembea inaitwa Trans Nzoia. Hivyo na hivyo na hivyo, Mheshimiwa Sifuna, shikilia hapo hapo. Hawa watu wanakuonea wivu hawa, hawawezi unda mkutano wa watu 200. Hawawezi. La mwisho kabisa, maseneta ambao kazi ya seneta, sorry, kazi ya seneta ni kumulika magavana ambao hawafanyi kazi na kuwasamoni mbele ya senate. Nataka kuwaomba nyinyi maseneta, musamoni huyu Mheshimiwa Fernanda, anaitwa Fardosa Baraza, mbele ya Senate, na asipokuja sisi bunge la mwananchi tutabeba yeye,
Fernandes Baraza, acha kuita Fardosa.
Tutaleta yeye huko.
Atakuja.
tutaleta yeye Senate.
Atakuja.
Tunajua mahali tutamtoa, tunajua mahali pa kumpata.
He has nothing to be guilty of.
Tunajua mahali tutatoa Fernandes Baraza aende kwa Senate ajibu maswali.
He will come.
Senate mimi hata nitamuuliza maswali kule kwa Senate.
Atajibu.
Naomba Senate mniruhusu niingie pale ndani. Kama Fardosa ameingia pale, nimuulize maswali. Pesa za kaunti ya Kakamega huwa zinaenda wapi?
Atajibu.
Kaunti ya Kakamega haina wafanyikazi wa kuklini kaunti. Kaunti ya Kakamega hailipi wafanyikazi, hailipi makontrakta. Huyu gavana wa Kakamega huyu, maseneta mkinisikia, muite mbele ya Senate huyu, na asipokuja tutawaletea.
Asante sana. Nataka kusema hivi. Kuna huyu chief campaigner wa Ruto, huyu mlevi mwenye wanazunguka akisema yeye ana kampeni ya Ruto. Kuna wakati alisema kuwa Sifuna ni moto wa makaratasi. Sasa Bwana Kalewa, nataka kukuambia hivi. Unaona moto wa makaratasi umepika biriani kule Mombasa. Watu wakakula na wakashiba na wakaimba na wakanyamba na wakalala. Sasa na wewe organize mkutano wako, hata kama ni hapa Muliro Gardens, na usipeane pesa.
Tuone.
Watu wakuje tu bure.
Usipeane shilingi 1000 moja unapeana.
Watu wakuje tu bure.
Watu wakuja tu bure, waongeleshe hiyo siku watu watumie transport yao, wakuje uwazungumzie, uwaambie venye wewe ulikuwa unaonyesha Riggy G mahali pa kukojoa, uwaambie venye wewe sijui wewe unajua mahali kitu inatendeka, wewe ndio unajua mahali the future inaenda.
Na transport yao.
Lakini I want you to know that moto ya makaratasi imepika biriani wapi?
Mombasa Tononoka.
Mombasa kule Tononoka.
Bwana Bungei kuja.
Mimi nikiongea nikimalizia, acha nikoe kidogo. Nini? Kitu ya mtu anasema huyu anaitwa nani? Huyu Barasa wenu huyu. Ati ameleta kitu ati uende udungwe sindano ya ukimwi ina miezi 6. Ukuleka wanawake bure hautapata ukimwi. Sasa hiyo ndio mradi ameleta kaunti ya Kakamega hii. Huyu jamaa akili yake bwana, hata mimi sielewi huyu jamaa shida yake ni nini. Mimi sijamuelewa. Ati sindano ya ukimwi. Mwende huko approve huko. Mwende mdunge mashindano ya ukimwi, mkulane bure, mkose kufa. Shauri yenu. Hiyo biashara ni biashara ujinga, hata mimi siko mwenye ukimwi ya kufe tu. Mwenye anataka kula bure kule tu bure tu. Lakini anaenda kuliko shindano. Wewe Barasa wako pale kwa kona hapo. Nataka mchezo huko.
Asanteni sana. Sisi tunashukuru. Lakini tunasema kwamba kama Gen Z tusiumizane, tusikongane mangumi.
Tuko kadi.
Sisi tuko kadi, tuko kati, kuna wa one term, tuko kati, kuna wa two term. Sisi tunasema watu wa Kakamega tunawashukuru. Hii ni ofisi yenu, Shiracko Media ni hii platform ni yenu. Msiogope kukuja bunge la mwananchi, msitishwe na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunaomba watu wetu muendelee kutufollow, muendelee kushare na kulike.
Bwana Spika, kabla hujafunga, tunataka kutoa wosia wa mwisho.
Thank you. Okay.
Nasema mimi Bernard Shiracko, president wa bunge la mwananchi, tunasema kuwa Wednesday next week tarehe 8 tunakutana hapa Muliro Gardens, na kutakuwa na maandamano.
Ndio. Ndio.
Tuende tulalamikie mauaji ambayo yametendeka kwa mama yetu Caro ambaye amekuwa madam wa Kakamega County Polytechnic hapa Kakamega. Nyinyi wote mnaalikwa, twende tukafanye our peaceful demonstration. We show our solidarity with the teachers. We show our solidarity with the family as we ask for justice for Madam Caro. Thank you very much.
Madam Speaker, Mr. Speaker, final word. As Rehema, Bunge la Mwanadada Rais, in partnership with Bunge la Mwananchi under leadership of Bernard Shiracko, we are in solidarity for the peaceful demonstration that will happen on 8th April 2026 in solidarity to create awareness about the death and torturous events that are happening within Kakamega County. Bunge la Mwanadada ni platform ya mwanamke na kuraise issues za mwanamke za kikike. Na huyu Madam Caro lazima tufike hadi mwisho upon these investigations and we get to the truth of the matter. Thank you.
Asante.
Kwa hivyo situfunge.
Watu wote twende.